Tumsifu Yesu Kristo milele amina. Karibu sana kwenye hii tafakari ya neno la Mungu. Lengo ni umisionari, kushirikisha watu, kuinjilisha watu mtandaoni, watu wakaelewa neno la Mungu linasemaje katika maisha yao. Yesu anafundisha nini? Yesu anafundisha nini na anataka nini katika maisha yetu? Sasa leo nakuja kwako na tafakari ya Mathayo sura ya 5 aya 37. Ukisema ndiyo kweli iwe ndiyo, na ukisema hapana kweli iwe hapana. Maana kinachozidi hapo utakuwa yule mwovu shetani. Maana yake ni moja tu, kwamba sisi Wakristo lazima tu watu wa msimamo, lazima tusimame kati upande wa Kristo na sio wa shetani. Mambo yetu yote yawe ya Kristo, katika mioyo yetu uongozwe na roho ya Kristo. Ukishaingia kwa Yesu, unatakiwa mambo yote yategemee kutoka kwa Yesu. Misaada ya mafanikio. Ukiwa kwenye magonjwa, utegemee msaada kutoka kwa Yesu. Yesu anasema nini? Yesu unamwomba Yesu aponye. Lakini sio mtu unaumwa, baadaye magonjwa yako unaona kama yameshindikana kidogo, unaenda kwa waganga wa kienyeji. Upate kuchanganya. Ukisema ndiyo iwe ndiyo, ukisema hapana iwe hapana. Kwa hiyo sisi ni watu msimamo, lazima tusimame kwa Yesu. Asante sana kwa kunisikiliza na Mungu akubariki. Wakristo ni watu wa msimamo. Kama unamfuata Yesu Kristo, uwe mtu wa kusimama hapo kwa Yesu Kristo. Usitetereke, usiangalie nyuma. Na kama ukiona umeanguka majini kama Petro alivyodondoka kwenye maji wakati anamfuata Yesu, mwambie Yesu niokoe. Nyosha mkono, Yesu atakufanyaje? Atakuokoa. Unanielewa jamani? Nadhani unanielewa ninachosema. Kuna watu wanahangaika, matatizo yakishatokea, njia nyingine, wameshabadilisha njia. Lakini wewe usibadilishe njia. Simama na Yesu, atakusaidia. Mimi ananisaidia, nawe pia atakusaidia. Maanake hata hapa nilipofika mimi mwenyewe ni msaada wa Yesu. Na rahisi hii nguvu inafanya kazi. Kwa hapa ninapokuwa naongea maneno haya na wewe, wewe mwenyewe unahisi kabisa kwamba vitu fulani milango inafunguka kwa katika uelewa wako. Na Mungu akubariki. Na hisi Mungu atakubariki. Lazima atakubariki. Mambo yataenda vizuri. Asante sana kwa kunisikiliza. Huyu ni Misionari Kahwa. Asante.